Niko na Ayubu Hinjo, tunazungumza hapa mambo mbalimbali ya kimichezo baada ya mchezo kumalizika hapa kwenye dimba la Azam Complex Chamazi, Azam FC dhidi ya Namungo FC. Sare ya 1-1 ndio matokeo ambayo yamejili kwenye mchezo wa leo. Tuambie tathmini ya mchezo, lakini pia tutagusia mchezo wa kesho Young Africans akiwa dimbani dhidi ya Pamba Jiji kule mkoani Mwanza. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, niko na Fabian. Ayubu, mambo vipi?
Alhamdulillah, niko vizuri.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Mambo yanakwenda Njema kabisa.
Sawa. Tuzungumzie sare ya Azam dhidi ya Namungo hapa kwa namna ambavyo mchezo umekuwa, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unasherehesha mchezo wa leo.
Ya, mechi ilikuwa kikubwa mno kutoka kwenye maeneo yote ambayo timu ilikuwa ikicheza. Kipa kaifanya kazi kubwa sana, alistahili kuwa man of the match, ameokoa mkwaju wa penalty, lakini sio tu mkwaju wa penalty, na baadhi ya michomo ya hatari ambayo Azam alipeleka kwake yote aliweza kuifuta, lakini kasoro tu mpira mmoja ambao ulipita na ambao lilikuwa bao la kusawazisha. Lakini kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza ulikuwa huoni nafasi kubwa sana kutoka kwa mchezaji mmoja kwenda kwa mchezaji mwingine. Nafikiri ndio ilikuwa game plan yao kwa kucheza dhidi ya Azam. Kama utawapatia wachezaji nafasi ya kucheza wanaweza kukudhuru kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana ikawa lazimu wachezaji wa Azam kulazimisha kufanya vitu kwa uwezo wao binafsi ili waweze kupata kitu chochote uwanjani. Kwa hiyo hata goli ambalo walilofunga unaweza kusifu juhudi za Faisal Salum, lakini namna ambavyo aliweza kufanya running Sila na kuweza kukutana na mpira ambao alikwenda kuscore. Lakini hata kwa Namungo juhudi binafsi ya Nyenye Hamisi Halifa kushoot kutoka mbali, binafsi naweza kusema ni goli ambalo kipa kawapa Namungo.
Kipa kawapa?
Kipa wa Azam alikuwa na uwezo wa kucheza ule mpira kwa sababu ni mpira ambao umepita kwenye mikono yake. Sidhani alikuwa anafikiria nini, labda mpira hauna nguvu, kwa sababu baada ya kugusa mkono ulionekana kama kulegea. Yani nahisi hakuweka mikono yake strong na mwisho Namungo akapata goli.
Namsifu mpigaji.
Kuna magoli ambayo unaweza ukamsifu mpigaji. Nyenye kajaribu bahati yake, ameshuti kutoka mbali kwa nguvu kabisa. Kipa uwezo wa kuokoa ule mpira alikuwa nao, lakini amefanya makosa ambayo yaliwapa uongozi Namungo na kuwarejesha mchezoni Azam kwa kuanza kutafuta bao la kusawazisha, wakalipata, lakini wakashindwa kutumia nafasi zingine ambazo zimekwenda kuwapa faida Namungo. Naweza kusema ndio ambao wameondoka na pointi moja kwenye mchezo huu ambao kwa asilimia kubwa kabla ya mchezo kuanza ulikuwa unaweza kusema Azam anaweza kashinda kuondoka na pointi tatu.
Kiwango cha Namungo kwenye uwanja huu mara nyingi umekuwa na historia nzuri sana. Leo wametoka sare, lakini pia mchezo uliopita walitoa sare dhidi ya Coastal Union. Yes, unazungumzaje performance yao kwa leo kwenye uwanja huu wa Chamazi?
Namungo ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, wachezaji ambao wana uzoefu, wachezaji ambao wanapenda kucheza mpira pale ambapo wanatakiwa kucheza mpira. Kwenye benchi la ufundi wanaye Juma Mgunda, style yake inajulikana na kocha ambaye anapenda kucheza mpira. Uwanja wa Azam Complex sio uwanja ambao mpira utakuja utadunda dunda, ni mpira ambao unaruhusu mpira kukaa chini na wachezaji wanaondoka. Kwa hiyo ulikuwa unaweza ukaona namna ambavyo wana set mipango yao kupitia kwa Najim Musa, ndio kama alikuwa catalyst kwa upande wao, anachukua anapeleka pembeni kwa Karabaka, anapeleka kwa Masawe, anamtafuta Buswita, na pengine ndio ilifanya kocha kuanza na Pius Buswita kwenye mechi hii kwa kumwacha benchi Joshua Ibrahim. Buswita ni kiungo ambaye ana uwezo wa kucheza kama namba 9 kivuli. Kwa hiyo anacheza juu na anakuja kusaidia kiungo chake. Kwa hiyo wanakuwa wengi sana katikati kujaribu kucheza mpira. Kwa hiyo nafikiri lilikuwa ni chaguo sahihi kutoka kwa Juma Mgunda na hatimaye amepata pointi moja.
Sawa. Tunageukia sasa kwa wananchi. Kesho watakuwa dimbani na wao dhidi ya Pamba Jiji. Kwa namna ambavyo unawafahamu Yanga wametoka kushinda idadi kubwa ya magoli tena kwenye uwanja wa ugenini dhidi ya Mashujaa magoli 5. Kesho watakuwa tena dimbani dhidi ya Pamba Jiji. Unatazama utakuwa ni mchezo wa namna gani na tutegemee kuona Young Africans ikiendelea kushinda idadi ya magoli mengi kama ambavyo ilikuwa kwa Mashujaa?
Pamba michezo ya hivi karibuni wanakuonyesha kitu cha utofauti, kitu ambacho kilikuwa kinakosekana kwenye mechi zao za awali kabisa. Pengine ni kati timu ambazo zilikuwa zinacheza mpira vizuri tu, lakini zilikuwa hazifungi mabao. Lakini tangu ameingia Minziro kuna utofauti ambao unaonekana ambao ni kufunga mabao na bado kucheza wanacheza vizuri. Kwa kikubwa zaidi binafsi natarajia mchezo mzuri. Pamba kwa nafasi ambayo wapo, pengine wanaona wanastahili kusogea nafasi za juu ambazo hazina pressure kwa upande wao kwenye hatari ya kushuka daraja. Wanaitazama mechi kwa jicho la kipekee, pengine kuona kwa namna gani wanaweza kumstopisha Yanga ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri kwa kuvuna matokeo bora kwa hivi karibuni, lakini kwa Yanga pia akitazama anaiona mechi ambayo inaweza kumpa ngazi ya yeye kusogea kwenda kwenye nafasi ya juu zaidi na kuweka gap dhidi ya timu ambayo inamfukuzia. Kwa ni mechi ambayo ukitazama na kuifikiria unasubiri kuona nini ambacho kitakwenda kutokea. Amrud ni kocha ambaye tayari amekwisha jitanabaisha kwamba ni kocha ambaye anahitaji kuona timu yake inacheza mpira mzuri wa kasi na kutengeneza nafasi nyingi. Ndio maana tumeshuhudia Yanga amefunga mabao mengi sana kwa hapa karibuni, lakini pia hata kwa Minziro naye tumemwona ni kocha ambaye anahitaji timu ya watu ambao wanakimbia sana uwanjani. Ukitazama kwenye timu zake zote alizopita, Geita, wakati huo JKT Ruvu na timu zingine nyingi, ni kocha ambaye anahitaji intensity kwenye mechi na nafikiri tutakwenda kuiona hiyo dhidi ya Yanga.
Historia ya Yanga na dimba la CCM Kirumba huwa ikoje sana sana ikikutana na timu yoyote ile?
Historia yao nafikiri ni nzuri, ni kati ya timu ambazo zina historia nzuri kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Mafanikio yao pengine yanahusiana kwa kiasi kikubwa. Ni kati ya timu ambazo zina wanachama wengi hasa kwa kanda ya Ziwa wanasema ni kati ya timu ambazo zina wafuasi wengi sana. Kwa hiyo huenda inakuwa chachu kwao na kuwachagiza kufanya vizuri kwenye mechi zao, kwa sababu supporters wako wengi sana na mara zote wamekuwa wakiiunga mkono timu ambavyo inakwenda kucheza mechi za huko.
Asilimia ngapi unatoa kwa Pamba pamoja na Yanga ambaye unampa asilimia nyingi za ushindi?
Yanga nampa asilimia 50 kushinda, Pamba nampa asilimia 20, sare asilimia 30.
Rudia hapo.
Pamba kushinda, Yanga kushinda 50, Pamba kushinda 20, sare 30.
Na Pamba ili yani hawezi kumuwini Yanga, nini ambacho akifanye sana sana?
Kwanza kuhakikisha wanalinda eneo lao vyema, kwa sababu Yanga ina wachezaji hatari sana kwenye eneo la pili la uwanja, na namna ambavyo wanaweza kuvuruga structure ya timu pinzani kwenda kufunga. Uwepo wa wachezaji hatari, Pacome anaweza kuchukua wachezaji wawili peke yake, watatu akakimbia nao, Azizi, kina Mzize, kina Dube ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wao kwa wao kwenda kulazimisha makosa yafanyike, na wao Pamba kuwa na accuracy ya kutumia nafasi ambazo watazitengeneza. Maanake kama utaweza kutengeneza nafasi mbili, walau moja uwe umeitumia vizuri kwa kufunga bao. Kwa hiyo nafikiri wanatakiwa kufanya kitu hicho kwa ukubwa zaidi, kwa sababu ni mechi ya mateso, naweza kusema hivi. Kuzuia ni mateso ujue. Unaweza ukafanya makosa mengi, lakini unaweza kuzuia kwa kukaa na mpira, kwa sababu sio lazima uzuie kwa kuweka basi. Unaweza kuzuia kwa kumiliki mpira. Kwa hiyo tusubiri kuona Minziro atakwenda kufanya kitu gani dhidi ya Yanga.
Kwa idadi ya magoli, kwa sababu tumeona Yanga imekuwa ikishinda 6 ikatoa sare, ilishinda 6 dhidi ya Kagera kama sikosea, au Ken Gold, ikaja kupata sare dhidi ya JKT, ikashinda 5 dhidi ya Mashujaa. Yani ya kesho sasa tujue tutegemee kuona inaendelea zile 5 au pengine inaweza ikapungua kutokana na mchezo husika.
Pamba wamekuwa na fanya makosa mengi sana kwenye eneo lao la ulinzi. Ukiangalia kwenye michezo ya karibuni kuna mechi ambazo wanafunga na wao wanaruhusu, ikiwemo mechi ya 2-2 dhidi ya Singida. Nafikiri ni kipa ambaye alikuwa kwa upande wangu alikuwa man of the match licha ya wao kupatia Jonathan Sowah ile tuzo. Kipa wao Yona Amos aliokoa michomo mingi sana ya wazi ambayo ya Singida walitengeneza. Maana yake ni kwamba wanakaribisha mashambulizi mengi sana. Yaani break ya timu pinzani kwa Pamba ni kipa, kipa anaokoa michomo ama wapige nje. Kwa hiyo nafikiri wanacho cha kwenda kukifanyia kazi kuhakikisha wanajaribu kuwaweka Yanga mbali na lango lao. Na ndicho kitu ambacho mimi binafsi nakisubiri kuona kama wataweza kumweka Mzize mbali, Dube mbali, ama kuwafanya wasiwe comfortable kuweza kuliface lango lao kirahisi.
Shangaa shangaa.
Wanaweza kuliwa nyingi.
Nikushukuru sana.
Asante.
Simba!